Mimi nawaomba na ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi yuko hapa. Mimi najua ya kwamba wewe ni mchapakazi. Mimi naelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na uzoefu wa kutosha kutimiza mambo ya wananchi. Mimi najua watu wa hapa mmefurahi sana, watu wa Rang'ala, watu wa Sidindi, watu wa Ugunja, mmefurahi kwamba mjumbe wenu sasa amekuwa waziri ambaye atasimamia mambo ya kawi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini nimewaambia hawa waziri wangu wote ya kwamba kazi mimi nimewapatia, akiwemo huyu mbunge wenu wa zamani ambaye ni mwenyeji wenu hapa, kazi mimi nimewapatia ni ya kufanyia Wakenya wote bila ya kubagua, bila ya maoneo yoyote, ndio Kenya hii iwe ni taifa moja ambayo ni taifa sisi zote tunapenda. Mimi nawauliza, we must work together and we must avoid sectarianism. We must avoid bias. We must avoid exclusion. We must work together as a people, and every public servant must understand that their jurisdiction is Kenya. They must work together without exclusion, making sure that every part of the Republic of Kenya is served. It is the principle upon which I have crafted this broad-based government, because I do not want any part of Kenya, any section of our society to be left behind. We must move together as a people and as a country.